Fangasi ya ukeni kwa mama mjamzito huwa inaweza kuwa na madhara kwa mtoto aliyoko tumboni? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Maambukizi ya fangasi ambayo yanakuwa ukeni na mara nyingi yanatokea kipindi cha ujauzito, haswa miezi mitatu ya katikati katika kipindi cha ujauzito. Unajua kwamba kina mama wengi sana huwa wanapata hii changamoto, na ukichukua kina mama 100 basi unakuta kina mama 30 mpaka kina mama 50 wanapata fangasi katika kipindi cha ujauzito. Inawezekana ni miezi mitatu ya mwanzo, miezi mitatu ya katikati au miezi mitatu ya mwishoni mwa ujauzito, lakini haswa haswa miezi mitatu ya katikati mwa ujauzito. Inawezekana unajiuliza maswali kwamba fangasi hii inasababishwa na nini? Fangasi hii bwana inasababishwa na mabadiliko ya homoni. Unajua kwamba hao fangasi ambao wanakuwa mazingira ya ukeni na mara nyingi wanakuwa katika hali ya usawazo kati ya bakteria na wale fangasi ambao tunaita Candida albicans. Kwa hiyo tunaishi nao, lakini wakati mwingine kama ule usawazo umebadilishwa au kuna mazingira fulani yamebadilishwa pale ukeni, mwisho wa siku inaweza kupelekea fangasi hao kuweza kukua zaidi, na unavyokuwa zaidi ndio wanaweza kupelekea zile dalili, kwa mfano za kuwashwa, kutoka na ute ambao unakuwa kama maziwa ya mgando ambao hauna harufu lakini unaambatana na mwasho mkali, na wakati mwingine unaweza ukawa kapelekea changamoto na mwisho wa siku ukawa unapata maumivu wakati wa kukojoa, lakini vile vile hali ile ya mwasho na kuwa uncomfortable, lakini vile vile kupelekea mama kutokuhisi kwamba wakati mwingine anaweza kapelekea mama akawa na hali ya wekundu katika mazingira ya ukeni, na mwisho wa siku kampelekea mama akawa uncomfortable katika kipindi chake cha ujauzito. Sasa fangasi ya ukeni mara nyingi inawapata wanawake kutokana na maumbile yao, lakini vile vile kama nilivyosema, hao huwa wanakuwepo mazingira ya ukeni katika usawazo na bakteria, lakini kutokana na uwepo wa homoni ya estrogen. Sasa katika kipindi cha ujauzito, kwa sababu homoni huwa zile zinabadilika, mwisho wa siku inaweza ikapelekea au ikakuhatarisha ukawa na fangasi za ukeni. Wakati mwingine unajua kwamba mama mjamzito anaweza kawa na upungufu wa kinga mwilini, na hii inaweza ikapelekea fangasi hao kuweza kukua zaidi na kuweza kuonyesha zile dalili. Sitazungumzia sana dalili kwa sababu niliweza kuzungumzia baadhi ya video yangu, unaweza ukaclick suggestion hapo juu ukasikiza video hiyo. Leo hii nitaka kuzungumzia kuhusiana, je, ni kweli kwamba fangasi ya ukeni inaweza kuwa na madhara kwa mtoto aliyoko tumboni katika kipindi cha ujauzito, au inaweza kaleta madhara kipindi ambacho mama anakuwa anajifungua? Ziko tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika, zimejaribu kuonyesha kwamba fangasi ina madhara kwa mtoto aliyoko tumboni, lakini tafiti zilizo nyingi zinasema kwamba fangasi haina madhara kwa mtoto aliyoko tumboni, kwa maana kwamba haiwezi kapelekea mama aweze kujifungua kabla ya wakati, haiwezi kapelekea chupa iweze kupasuka kabla ya uchungu kuweza kuanza, lakini vile vile haiwezi kapelekea mama kujifungua mtoto chini ya uzito, na vile vile haiwezi kaleta changamoto pale ambapo unakuwa umejifungua mtoto lakini ulikuwa na maambukizi ya fangasi ukeni na ukajifungua mtoto kwa njia ya kawaida, labda inaweza kapelekea maambukizi kwa mtoto katika damu yake kwa sababu tu ulishakuwa na fangasi katika kipindi chako cha ujauzito. Kwa hiyo tafiti nyingi zimeonyesha kwamba hakuna uhusiano kati ya maambukizi ya fangasi katika kipindi cha ujauzito na kuleta madhara katika kipindi cha ujauzito. Madhara ambayo nazungumzia ni kwa mfano chupa kupasuka, au mwisho wa siku kuweza kujifungua mtoto chini ya uzito, kujifungua mtoto kabla ya wakati, na mwisho wa siku kuanza uchungu ule wa mapema ambao unaweza kutokea kama umekuwa na maambukizi ya bakteria. Lakini kama una maambukizi ya fungus, basi hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza kutokea zaidi ya tu zile dalili ambazo tunazipata: mwasho mkali, kuwa uncomfortable, wakati mwingine inaweza kapelekea dalili kama za UTI, ukawa unapata maumivu wakati wa kukojoa, na mwisho wa siku kutokana na ile uncomfortability ambayo unaipata na kutoka ule uchafu wa mara kwa mara ambao unakuwa kama maziwa ya mgando mwingi wenye mwasho mkali, ni vyema kuweza kupata matibabu. Na wewe mwenyewe utaona kabisa kuna umuhimu wa kuweza kupata matibabu kwa sababu unakosa ile hali ya kuwa vizuri, kwa maana kwamba unakuwa uncomfortable katika kipindi chako cha ujauzito. Lakini kikubwa tu nitakao kujua ni kwamba hakuna madhara ya fangasi kwa mtoto aliyoko tumboni au kwa mama mjamzito zaidi ya zile dalili ambazo tunazipata. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba unapoona kwamba una dalili za fangasi, ni vema kuweza kwenda hospitali na kuweza kumweleza daktari, atakufanyia baadhi ya vipimo, lakini vile vile akikusikiza dalili zako atakuandikia dawa na kuweza kutumia dawa hizo, na kuhakikisha unazingatia mambo ya usafi na kuweza kufua nguo zako za ndani na kuzianika juani au mazingira ya jua, na usianike ndani kwenye sehemu ambazo zina hali ya kivuli. Inawezekana unajiuliza maswali, unatoka na uchafu wenye harufu kali sana katika kipindi chako cha ujauzito na unajiuliza maswali, je, hizo ni dalili za nini? Unaweza ukaclick suggestion hiyo hapo ukasikiliza video kuhusiana na hii hali ya kuweza kutoka uchafu ambao umekuwa na harufu kali, lakini vile vile labda una rangi ya njano, kuna rangi mbalimbali na unahitaji kuweza kujua zaidi. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.